Askofu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya kule Mbeya. Na huyo askofu alikuwa amepewa somo la Bible Study katika maadhimisho ya Kanisa Moravian Tanzania ile ya miaka 131, lakini kwa ajili ya msiba huo Baba Askofu Lugendo hatukuwa naye. Baba Askofu Lugendo, Mungu wa faraja aendelee kuwa faraja yako na kanisa la Anglikana kwa ujumla wake na dayosisi ambayo anaiongoza. Mungu aendelee kuwa faraja. Jambo la ajabu, askofu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Mpwapwa aliyeingizwa kazini tarehe 28 na ndiye aliyehubiri juzi katika maziko ya mke wa Askofu Lugendo. Huyu askofu ambaye katika uaskofu wake atakuwa ameongoza siku 6 amelala. Kwa hiyo Mungu wa faraja aendelee kuwa faraja wa kanisa la Mungu, kanisa la Anglikana Tanzania. Maana ndani ya siku chache mama askofu amefariki na alifia Norway, homa ya ghafla. Nilichoshangaa, askofu wakati anahubiri maneno aliyosema akiwa anashangaa kwamba jinsi alivyorara huyu Hilda Lugendo, kama nami nitapata neema kirahisi namna hii, Mungu mlango wangu kafunguka namna hiyo, nitakushukuru. Kwa amemaliza hiyo huduma akapungukiwa nguvu, amemkimbiza hospitalini, umauti ukamfika. Kwa hiyo uaskofu wake ameongoza siku 6. Kwa tunapotangaza hivi, na tuko watu pia ambao tuko kwenye majonzi ya kufiwa na ndugu zetu, Mungu wa faraja aendelee kuwa faraja yenu.